It's a beautiful day, mtazamaji wa Nyera Media, karibu sogeni kuhabarisha zile habari ambazo zimetrending ndani ya mitandao ya kijamii ama nje ya mitandao ya kijamii kiujumla. Na leo ninakuletea trending story ambayo imetrending hivi sasa ndani ya mitandao ya kijamii na kuchukua nafasi yake zaidi ni kuhusiana na msanii mpya ambaye ni Best Upcoming Music ambaye amesaniwa chini ya lebo ya Next Level Music. Kuna vingi vilitokea siku ya jana ama siku ya leo vinaendelea kutrending ndani ya mitandao ya kijamii kuhusiana na mashabiki na watu mbalimbali kiujumla, wanatoa mapovu, wanatoa pongezi zao kuhusiana na msanii huyo ambaye alitambulishwa siku ya jana bwana. Mac Voice tunajua ni msanii mpya ambaye ameshasainiwa tayari chini ya lebo ya Next Level Music na kuachia EP yake kwa mara ya kwanza na imepokelewa vizuri tu na jamii. Ila kuna baadhi ya mashabiki EP hiyo walipokea kwa wema na wengine kuipokea kwa kutoa mapovu mingi sana na kusema wanachokifanya Wasafi sio ungwana kabisa, ni roho mbaya. Konde Gang ilitangaza kwamba siku ya tarehe 24 itaachia wimbo mpya wa msanii wao ambaye ni Chidi. Lakini kwa fitina, Rayvanny na Wasafi kwa ujumla, siku ya wimbo wa Chidi ndio wametangaza siku yao ya kumtambulisha msanii wao mpya wa Next Level Music ambaye ni Mac Voice, yeah. So aliendelea kusema na kusema huu sio ungwana ndugu zangu, wamefanya hivyo ili msanii huyo wa Hamo akose kwa wasikilizaji na watazamaji wa wimbo zake mpya. So tumejionea mengi kuhusiana na shabiki huyu, mapovu aliyoyasema na vitu vingine kuchukua nafasi yake, lakini kuna baadhi ya mashabiki nao wamemsifu kwa wema. So tulipitia pia account page ya Rayvanny na yeye alimposti bwana Mac Voice na kuandika bwana, uvumilivu, maombi na kujituma ni siri ya mafanikio. Umekuwa msikivu lakini pia mvumilivu na umejituma sana, na mimi ndoto yako ni kuona unafanikiwa na kuleta japo tabasamu kwenye familia yako. Wengi wetu tunatoka familia duni sana, vipaji Mungu alivyotupa ndivyo tunavyovitegemea. Nichukue nafasi hii kukuomba mdau wa mziki na unayesapoti vijana wapambane kutushika mkono ili kuzidi kutimiza ndoto na kulitangaza taifa duniani. So tumejionea bwana Rayvanny kwa wema, kwa furaha amemtambulisha msanii wake mpya huku akiwa na tabasamu zaidi, japo kuna mashabiki wengi wanaponda kuwa Rayvanny amevuruga hafla ya Konde Gang kuitambulisha nyimbo mpya Chidi na kutangaza wao ni siku ya utambulishaji mpya wa msanii wao bwana wa Next Level Music. So tunajua kuwa bwana Mac Voice amefanana sana na Rayvanny bwana, na watu wengi wanajiuliza ama yule ni mdogo wake? So majibu ni haya hapa, tumepitia ndani ya ukurasa mmoja wa Facebook page, so tumejionea majibu tofauti tofauti. The best upcoming music. Mwingine akasema Vani, umetuletea mtoto wa shangazi yako, maana si kwa kufanana huko. So mwingine akaongezea kusema simjui kwanza huyo msanii. Do voice unajua dogo unaweza kabisa. 100% na mjomba leo sijui angeweka wapi sura yake, maana sidhani kama kuna mtu angejua leo kama mjomba wetu anamtambulisha msanii wake. I say Mac Voice, kuwa tuko busy na Mac Voice leo. Huyu ni mdogo wake Rayvanny na jinsi anavyoimba ni kama Rayvanny. Usiige babu, toka na sauti yako hapa utatoboa. Comments nyingi sana ambazo ukipitia ndani ya mitandao ya kijamii huwezi kuzisha. Nikushukuru wewe mtazamaji ambaye unaendelea kutufuatilia Nyera Media kupitia mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook pamoja na Instagram na YouTube. Nisome kama Director Henson, Henson TZ, Henson Mtanzania from Nyera Media, na hii ni Nyera Media. Ciao.